Dada Asnat, karibu sana na hongera kwa kupata kazi ya supermarket ambayo ni Mbeya.
Asante. Yes.
Hongera sana.
Asanteni pia.
Kwanza kabisa nataka utuambie kwa sasa unaishi wapi? Maana unaenda Mbeya kufanya kazi. Kwa sasa unaishi wapi?
Mbezi.
Mbezi, Dar es Salaam.
Yes.
Nini kimekupa yani hamasa ya kusema na mimi niko tayari kwenda Mbeya kufanya kazi?
Kitu ambacho kimenipa hamasa ya kufanya niende Mbeya kufanya kazi, nilikuwa nataka nitimize malengo yangu ambayo niliyapanga. Nishayaanza, nataka yatimie, na baada ya hapo nijue kingine cha kufanya.
Hapo Mbezi unakaa nyumbani kwenu au umepanga?
Nakaa kwa sister.
Unakaa kwa sister.
Yes.
Okay. Ndio maana imekuwa rahisi kwenda, maana wadada wengine unakuta wameshaanza kujitegemea japo hawana kazi za uhakika. Kwa hiyo ukimwambia kazi iko sehemu fulani, yani anakuwa anaona ugumu kuacha kuondoka, anang'ang'ana na chumba ambacho anatakiwa akilipie kodi, gharama za maisha bado ni kubwa. Kwa hiyo kwa upande wako naona bado ulikuwa huja move kwenda kujitegemea, ndio maana kwako imekuwa rahisi.
Ndiyo. Yes.
Okay, sawa. Lakini sasa dada Asnat, kwenye hizi kazi za supermarket ni kazi ambazo zinahusisha mara nyingi kuna vitu ambavyo ndio mnauza na kuna masuala ya fedha.
Yes.
Tunapata changamoto ya uaminifu kwa vijana. Sasa hivi vijana wanaanza kupoteza uaminifu, na sisi moja ya kitu ambacho hapa tunakitamani ni kufanya kazi na vijana ambao wana sifa za uadilifu, uaminifu, uchapakazi na unyenyekevu kazini. Wewe unatuhakikishia vipi kwamba utaenda kuwa balozi mzuri katika hivyo vitu?
Mimi nahakikishia sitoenda kuwaangusha wala sitamani kitu cha mtu. Zaidi ya hapo nitafanya kama inavyostahili, nitakabidhi malipo vizuri. Yes, nitaridhika na mshahara wangu ambao nitapewa.
Una uhakika utaridhika na mshahara wako?
Yes.
Haya, sisi tuko hapa tunafuatilia, na kama nafikiri umepitia kidogo mikataba yetu kwamba yani ukipata kashfa ya wizi, udokozi, sisi huwa hatuna mchezo, hatuna utani kabisa. Kwa hiyo sisi tunachosisitiza tu ni kwamba uende ukafanye kazi ya watu kwa uaminifu, uweke bidii ya kazi, lakini uweke uaminifu, uaminifu katika mali za watu.
Ndio. Yes.
Kama ulivyosema, uridhike na kile unacholipwa, ule mshahara wako ndio ufanye mambo yako. Usije tena ukatamani ukaingia tena kwenye kuchukua vitu vya watu au pesa. Sawa eh? Hicho ni yaani hilo ndio tatizo letu kubwa, na hapo ndipo ambapo tunakazia sana, kwa sababu kwenye kazi kama kazi, we ni mzoefu, ulishawahi kufanya kazi za supermarket kama tulivyoona.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna shaka na upande huo, ila tu uaminifu, uchapakazi.
Ndio.
Utakapokuwa kazini usiwe mvivu, usigombane na wenzako, maana kwenye supermarket wafanyakazi ni wengi.
Yes.
Wewe uwe ni mtu ambaye unaleta umoja badala ya kufarakanisha watu, sio umbea, maneno maneno, chonganishi, hapana. Lakini zaidi uaminifu ndio kitu kikubwa kuliko vyote, yaani uaminifu.
Yes.
Sawa, umenipata vizuri?
Yes, madam.
Kwa hiyo malengo yako unayotaka kufikia ni yapi?
Malengo yangu nataka kufikia kwanza kwa sasa. Hapo awali nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo nilipata hela kidogo nikasema ngoja angalau niwanunulie wazazi kiwanja.
Okay, ulinunua wapi?
Ehe, huko huko Tanga.
Okay, wewe ni mtu wa Tanga.
Ehe, baada ya hapo sasa hivi natafuta hela niunganishe niwajengee kabisa, afu ndo mambo mengine yafuate.
Okay, basi sawa, una malengo mazuri ya kuwasaidia wazazi wako, ni jambo jema. Basi ufanye katika kile unachokipata. Sawa, ufanye hayo katika kile unachokipata na Mungu akutangulie, afanye kazi vizuri.
Ndio.
Ukimaliza mkataba wako, ukirudi hapa, huwezi jua kutakuwa na fursa zaidi, lakini kama utakuwa umeonyesha sifa nzuri, ukawa mchapakazi kazini na usipopata kashfa zozote za udokozi na nini, yaani ukiwa ni mtu mwaminifu, mfanyakazi mzuri, sisi hapa Wadada Center fursa ni nyingi zinakuja kila siku.
Sawa.
Sawa eh?
Yes.
Yeah. Basi mimi nakutakia kila la heri, safari njema kwenda Mbeya, wasalimie, lakini zaidi sana katuwakilishe vizuri, nenda kafanye kazi vizuri.
Haya, asanteni.
Haya, haya, karibu sana.
Haya, shukrani. Haya.